Na starehe. Ewe magonjwa, toka! Hili si hekalu lako, ni hekalu la Roho Mtakatifu na hekalu la Mungu Mtakatifu ambao ndio hawa.
Jina la Yesu Kristo wa
Ee Bwana, mkono wako uonekane juu yao.
Uponyaji ya watu wako.
Wako hapa wana matatizo mbalimbali, wenye magonjwa ya estoma, kwa jina la Yesu tunanyamazisha.
Jina la Yesu Kristo
Wenye magonjwa ya diabete, kwa jina la Yesu tunanyamazisha. Wenye migongo kuuma, kwa jina la Yesu tunanyamazisha. Wenye kuugua misuli, kwa jina la Yesu tunanyamazisha. Wenye pepo wachafu, kwa jina la Yesu tunafukuza.
Kwa jina la Yesu
Walio watasa wakapokea muujiza kwa jina la Yesu.
katika kwa mbele ya watu wako,
Wajawazito walio hapa, ee Bwana, acha tumbo zao zikawe salama kwa jina la Yesu, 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 tunaamuru afya kwa jina la Yesu, tunaamuru uponyaji kwa jina la Yesu, tunaamuru ushindi kwa jina la Yesu, tunaamuru baraka kwa jina la Yesu, tunaamuru uhuru kwa jina la Yesu, tunaamuru afya njema ije kwao.
vifua wapone magonjwa wako wawili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wapokee uponyaji kutoka kwako Bwana. Baba, magonjwa yasiyo lakini yasiyeponyeka, ponya yote yaliyo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila kwenda kinyume toka
Bwana uonekane ili jina lako litukuzwe.
ondoka
Ni muda wako Baba, saa ni yako, dhihirika, tenda.
enyi pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yesu watetee watu wako, wewe ndiye unayetegemea watu wako, unalinganishwa na wewe.
Hatuna muda na wakati wa kusihi magonjwa, tuna wakati wa kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa toka, hewa chafu toka, hewa chafu toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Miujiza ni wewe tu unayeweza miujiza watu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wapokee uponyaji, wapokee uponyaji, wapokee uponyaji kutoka katika
Mapepo ya Beelzebuli, kwa jina la Yesu toka, mapepo ya kuzimu, mapepo ya kaburini, mapepo ya laana za familia, kwa jina la Yesu, yaliyokuja kwenye miti yakarudi kwenye miti, yaliyokuja baharini yakarudi baharini, yaliyokuja chooni yakarudi chooni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika uwezo Yesu, watetee wako Bwana, waguse watu wako Bwana, watetee watu wako, ushuhudie kuinuka, washuhudie matendo yako washuhudie matendo yako unayotendea watu wako, Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waguse watu wako, watendee miujiza, kwa uweza na kwa mamlaka jina la Yesu,
Hawa watokapo hapa wapokee nguvu mpya. Hawa watokapo hapa wapokee nguvu mpya. Hawa watokao hapa wapokee ushuhuda mpya. Hawa watokapo hapa washuhudie tumeguswa na Yesu, washuhudie tumeguswa na Yesu, washuhudie tumeguswa na Yesu. Hatuna Mungu wa kubahatisha hapa, hatuna Mungu wa kubahatisha, hatuna Mungu wa kubahatisha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunaye Mungu uliyetuambia tuamuru na utatenda, na kwa mamlaka ya jina la Yesu tumeamuru, tumeamuru, tumeamuru kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu,
Baba uonekane, saa imeenea, mkono wako sasa utende kazi.
kwa jina la Yesu,
Watu wako ambao wamekuja wakitumainia ya kwamba hapa watapokea, acha wapokee.
jina la Yesu Kristo,
Fungua sasa Bwana, waliofungwa kwa muda mrefu, ni muda wa wewe kufungua watu wako, wawe huru, wawe huru.
wako mikononi mwako, upate kutenda kazi kwa ajili ya watu
Tumewatangazia ushindi kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba tendo leo aliyekuita akuite kwa jina, kwa jina la Yesu, Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ondoka watu nguvu katika jina la Yesu, nguvu kwa jina la Yesu, Asante Baba, kwa jina la Yesu, tukuza wewe Yesu, tunakutukuza Wewe wewe tukufu, ushindi mwili wako upate kuponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kemea kemea katika katika jina la Yesu, kwa tena katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu wafunike wote, damu ya Yesu wafunike wote, damu ya Yesu ifunike wote, damu ya Yesu ifunike wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hewa chafu kila watakapokanyaga zishindwe. Hatuna Mungu wa kubahatisha, hatuna Mungu wa kubahatisha, hatuna Mungu wa kubahatisha. Tunaye Mungu mzima mzima unayeamuru na jambo linatendeka. Mungu uliyeshusha moto wakati wa Eliya, shusha moto juu ya hawa, unguza na kuteketeza kila aina ya magonjwa iliyo ndani ya miili yao, kila aina ya laana iliyo ndani yao, kila aina ya shida iliyo ndani yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tenda jina lako litukuzwe Bwana, tenda jina lako litukuzwe Bwana, tenda jina lako litukuzwe Bwana, tenda jina lako litukuzwe Bwana.
Asante Yesu, asante Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwanadamu wewe tunakupa uweza katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunamwachia uwezo wa kushinda Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tena Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa uwezo jina la Yesu,
Mamlaka ya walozi na wachawi hapa haina nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, tenda watu wako walishukuru, tenda watu wako walishukuru jina lako, tenda watu wako washukuru jina lako. Umetuambia kwamba ikiwa imani yetu itakuwa kama punje ya haradali, tutaambia mlima huu ng'oka, na mlima utatoka. Na hawa imani yao imekuwa zaidi ya punje la haradali.
Wamefanya hatua kubwa kutoka manyumbani na kufika hapa, wana matumaini ndani ya jina la Yesu. Mungu wetu uonekane. Aibisha na kufedhehesha kila kazi za ibilisi ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakwenda kuachana mikononi mwako.
Ulipofika kwa mama mkwe wa Petro ulikemea mafua na yakaisha.
Unamjua pia Lusenge ambaye ni mtumishi wako aliyekuja, anayoibuka.
Hata hao Bwana, kemea kila magonjwa iliyo ndani yao, ibaki hapa hapa, ibaki hapa hapa.
Angalia na kitoto kichanga ambao atakuja mchungaji wako, atakuja mwinjilisti, atakuja Kristo mwimbaji, umeona katika jina la Yesu nguvu, katika jina la Yesu mpe nguvu, katika jina la Yesu Kristo mtumikishe, katika jina la Yesu umulinde, katika jina la Yesu umwezeshe.
Watakaposimama wasisimame tena na magonjwa. Hatuna cha kuwapa, hatuna cha kuwapa. Kama Petro na Yohana walivyomwambia yule kiwete, ukitutazama sisi tutakupa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu simama. Hawa nasi tunaamuru, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu hawa tunaamuru wasimame, wapokee afya. Kwa jina la Yesu tunaamuru wasimame, wapokee afya.
Oh,
Kwa jina la Yesu tunaamuru wasimame, wapokee afya. Itakuwa ni aibu kwetu na kwako Bwana ikiwa hawa hawatapokea amani na uzima kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye huduma ya Mungu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Samahani, samahani.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ambapo mchungaji ndio anatoka humo, ambapo mwinjilisti atatoka humo, umpe nguvu Yesu, umpe uwezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwezo wako, ushindi wa Golgotha upate kumzunguka ili tupate kuwa na furaha tele katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba mtumishi Yohana kamilisha maombi ya kuombea wagonjwa.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unabadilisha.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu, mpe nguvu, uwezo, kwa jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu. Haleluya.
jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba, wewe ni mganga mkubwa. Mungu unatibu, wewe unaganga. Ndio maana watu wako wanakuja mbele zako uwatibu. Yesu, uwaguse, ondoa magonjwa. Mapepo yamekuwa mengi katika miili ya watu wako, tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasambaratisha kila mapepo yote kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja anakufuata ambaye amepagawa na mapepo elfu, mapepo mengi. Yesu, lakini kwa sauti moja wewe ukayaamuru na kuyatupilia mbali, yaende kwenye bahari, yakahangaikie huko. Na sisi kwa neema hii ambayo ulitupa, tunaamuru mapepo yote iondoke katika jina la Yesu. Wapo ambao wamefungwa kizazi hapa na nguvu za giza, tunaomba Bwana ufungue vizazi vyao kwa ajili ya kubeba mimba. Ambao wamekuwa ni watasa, uwape watoto leo. Mimba zinazovuja kila leo, tunakemea nguvu za giza zile za kuvujisha mimba, nguvu za giza zile za kuharibu mimba katika jina la Yesu Kristo. Wapo wanayofisha watoto hapa kila leo, baada ya mwaka mtoto anakufa, wengine hawalei. Pepo ya mauti tunaikemea, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Moto wa mbinguni tunaalika moto uje kusambaratisha, uje kuondoa kila pepo ya mauti ambayo iko ndani ya miili ya wamama hawa, ya miili ya wababa hawa, kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana utende makuu na maajabu. Onekana Kristo, ondoa kansa iliyo ndani ya vizazi vyao, ondoa kansa iliyo ndani ya miili yao, ondoa kansa, ondoa mishipa iliyo ndani ya waume hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea magonjwa yote, kila magonjwa ya kisonono, kila magonjwa sugu katika jina la Yesu, kila magonjwa sugu, kila magonjwa ya ukimwi tunaikemea katika jina la Yesu. Magonjwa ya kukausha damu, magonjwa ya kukausha maji, Yesu leta afya katika miili ya watu wako. Mapepo yote iondoke.
Yesu utende maajabu. Wengine wanakosa usingizi wa kulala. Baba, tunaomba uwapatie usingizi mzuri katika jina la Yesu. Wengine wanahangaika, hanatamani asipande kitandani kwa sababu ya kukosa usingizi, kwa sababu ya mwili kuuma. Yesu waguse katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ya kizunguzungu, kuota ndoto mbaya, kula vyakula vibaya usiku, kwa jina la Yesu Kristo tunakemea hewa zote za shetani katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaomba wagonjwa wote, kila mmoja ainuke akakae sehemu alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema asante kwa Mungu, sifa zimrudilie yeye. Ni muda wa kupata matangazo. Karibu kwa musika kwa ajili ya matangazo. Na yule ambaye bado anaendelea kuombewa, tunaomba mtafutie chumba, viko vingi huko chini, waendelee kumwombea huko chini. Watu watafute sehemu kule chini wampeleke huyo mgonjwa ili waendelee na maombi. Karibu musika. Mpelekeni mgonjwa kule chini, muendelee kumwombea kule chini. Tu ni muda wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tufuatane na toa ripoti kwa ajili ya mkutano. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mkutano huu ulianza na semina ya siku mbili na mkutano rasmi ulianza siku ya tano jioni na kumalizika leo Jumapili. Tunawashukuru watumishi wa Mungu kwa kuacha shughuli zao, kwa kutembea umbali wa masaa mengi kuja kushiriki mkutano. Pia shukurani kubwa ziende kwa mchungaji wa